Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa Judges TV kwa makao makuu ya chama cha CUF, chama hiki ambacho kimeshiriki uchaguzi mkuu ambao umemalizika mwezi uliopita, lakini katika uchaguzi huu wanalalamikia rafu mbalimbali ambazo zimetokea katika chaguzi hizi. Lakini sasa baada ya tamko la chama chao kutoka leo na kutolewa na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, kuna wanachama ambao wako hapa wanaweza kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu pia na tamko ambalo limetolewa na chama chao. Wanaridhia tamko la chama chao, wanakubaliana na wanaunga mkono kwa asilimia ngapi? Basi karibu sana mzee wangu, jitambulishe jina na jitambulishe ni mwanachama wa chama gani?
Yeah. Mimi ninaitwa Abdul Sefu Mshana, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Ukweli ni kwamba msimamo aliotoa mwenyekiti wetu wa chama taifa tunauafiki kwa 100%. Sio mimi tu, na huko ninakotoka kwa wanachama wenzetu wengine na baadhi ya wananchi wa kawaida mpaka wanachama wa CCM wote wameshangaa uchaguzi ulivyoendeshwa.
Hali ya uchaguzi katika maeneo uliyokuwepo yalikuwaje? Labda
Kimsingi nasema kwa sababu mimi niko mstari wa mbele katika vile vile kutetea haki, ndio msingi wa chama chetu. Ni kwamba uchaguzi ule asubuhi tumefika sisi kama mawakala, lakini hatukupewa barua za utambulisho kwa wale watendaji.
ulikuwa wakala pia nawe katika uchaguzi?
Mimi ndio nilikuwa wakala wa majumuishi.
Kituo gani ulikuwa?
Mimi nilikuwa maeneo ya Kipunguni B. Kwa maana hiyo, kitendo kile cha kuzuia mawakala kuingia kwenye vituo na kitendo cha kukosa barua ikawa kama vile wanajifanya wanatupiana mpira wale wasimamizi wa kawaida wa vituo na mtendaji. Hasa hili lilitupa shaka kwamba maybe kuna kitu kinafanyika pale. Lakini sasa unajua jambo kama linaendeshwa na serikali, huwezi ukaingia moja kwa moja ukaforce. Ukiforce utaambiwa wewe umeleta fujo. Na hii si hao wenzetu tunasikia huko wengine wamefanyika hivi wamefanyika hivi, walikuwa labda wanaforce. Lakini kwa kuwa sisi ni tunaelewa taratibu za kisheria, tunasubiri mpaka wenyewe
Uchaguzi umeshaisha, sasa nini kifanyike?
nini kifanyike. Umeshasikia mwenyekiti alichosema hapo. Huo ndio msimamo wetu sote kabisa, zaidi ya 100%.
Unakubaliana moja kwa moja na maamuzi ya chama?
Jambo la pili, kuna mtu mwenzetu mmoja aliuliza swali, kuna mwandishi mmoja aliuliza swali pale kwamba hasa kwa kuwa umeshasema hivyo kwamba uchaguzi haukuwa haki na haukuwa huru na haki, na mbona umemruhusu aliye mbunge aliyechaguliwa aliyetangazwa mshindi aende ahudhurie bungeni? Yes, huwezi kuona nyani kavamia shamba la mahindi au mihogo alafu ukamsusia lile shamba, atamaliza.
Wagombea wengine katika vyama vingine ADC pamoja NRA, kuna vyama vingine ambavyo jana walikuwa katika hafla ya kumtunuku mgombea wa urais ambaye saizi ni anaenda kushika awamu ya pili katika awamu ya tano hii.
Ndio.
Walikuwepo katika mkutano ule, katika hafla ile wa kumpongeza na wameridhika na wamekubali ushindi kwa mgombea wa chama cha CCM.
Unajua
Nyinyi mnakataa. Watanzania wataelewaje kuhusiana na nyinyi, kwa sababu wenzenu katika upinzani wanakubali, nyinyi katika upinzani mnakataa?
Watanzania wataelewa Unaposema upinzani. Kwa mfano, unaposema timu za mpira za Tanzania zinatofautiana kwa kila hali. Kuna timu ambazo zinaujua mpira na timu ambazo zinafuata sheria za mpira na kuna timu ambazo zinategemea ushindi wa mezani. Sasa huwezi ukatulinganisha chama cha wananchi CUF ukalinganisha na vyama vingine. Sisi tunazungumzia swala la chama cha wananchi CUF.
Asante, nikushukuru sana. Kuna mwingine hapa yuko pembeni naye anataka kuongea maneno mawili matatu. Karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani na upo hapa kwa ajili ya nini?
Kwa majina naitwa Saleh Mahimbo, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza tamko la mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba.
Baada ya tamko la chama lililotolewa na mwenyekiti, unalichukuaje tamko hilo na unaenda kushiriki vipi katika kuhakikisha ile tamko linatekelezwa?
Kwanza sisi wanachama wa chama cha wananchi CUF wote tumekubali na tumeliafiki tamko ambalo mheshimiwa mwenyekiti wetu amelitoa, kwa sababu chama cha CUF ni tofauti na vyama vingine. Uligundua vyama vingine matamko yao haya walitamka watu wawili, wanakutana watu wawili wanatoa tamko. Lakini chama chetu kimefanya process za kukutana kwanza na kamati ya uongozi ili jambo likizungumzwa liwe la pamoja. Na sisi kama wanachama tumeliafiki na tunasema tutaenda kulitekeleza kwa 100%.
Uchaguzi umemalizika, wengine wamepongeza kama nyinyi mnavyosema uchaguzi haukuwa halali, lakini katika upinzani hao hao wamekubaliana na matokeo. Wananchi wataelewaje kuhusiana na upinzani wa Tanzania Hamko pamoja?
Kwanza lazima uelewe kama kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Wale wote walikuwa ni kenge wako nyuma, wote ni vibaraka wa Chama cha Mapinduzi, na wale walikuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha wanamsaidia Magufuli afikie malengo yake, na ndio maana ukaona wameenda kuunga juhudi mapema. Kwa nini hata kura hazijaisha wao wanaenda kusupport kusema sisi tuko pamoja na wewe? Kwa jambo lipi? Maana yake walitengenezwa, hata matokeo ya kura uliyaona. Haiwezekani mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF kafanya kampeni nchi nzima, halafu kura zake zinaonekana 30. Huyu asiyefanya kampeni kutoka NRA ana kura zaidi ya 60,000. Unajua ni kama mwenyekiti wetu alivyosema, matokeo yalitengenezwa na yalipikwa, na ndio maana wale wakawa wa kwanza kutoa shukurani ili wakapewe ukuu wa wilaya. Sisi hatuna shida kupata ukuu wa wilaya, na kama profesa shida yake ingekuwa ni mkuu wa mkoa au waziri mkuu, na yeye ungemkuta kashaunga juhudi akapezwa nafasi. Hakuna mtu mwenye uwezo Chama cha Mapinduzi kumliko Profesa Lipumba. Ningekuwa mapema tayari kashapata nafasi kubwa. Shida yake na shida yetu sisi ni kama mafreedom ndani ya taifa hili kuhakikisha tunakomboa Watanzania.
Kwa wewe kama mwanachama wa chama cha CUF, ni kipengele gani au ni sehemu gani ambayo uchaguzi huu umeona haukuwa huru na haki?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni katibu wa jimbo katika jimbo hili la Temeke, na katika mahudhurio ya barua ambayo kaisoma Profesa Ibrahim Haruna Lipumba pale alionyesha sehemu mgombea wangu wa jimbo la Temeke Mheshimiwa Zainabu Mndolwa, sehemu walioenda kupiga kura kwenye kituo chake cha Madenge A na Madenge 2, yeye kapiga kura pamoja na mumewe na mwanae, lakini na wafanyakazi wake wote watatu. Kura 7 zilipigwa lakini ilitoka 0. Maana yake tulihakikisha na tuliona, na ndio maana tukasema uchaguzi ulikuwa sio uhuru wa haki. Lakini pia kwenye kata ya Mtoni nilikuwa naisimamia mwanzo mpaka mwisho, mawakala zaidi ya 9 waliowakatalia kuingia vituoni, hoja zao za msingi wakidai hawana barua za vitambulisho, wakati kanuni za uchaguzi zinaelekeza unapeleka picha za vivuli pamoja na barua ya kumtambulisha wakala kabla siku 7 kabla ya kuingia vituoni, na tulizipeleka kwa mkurugenzi. Lakini cha kushangaza, mawakala wetu wanafika kwenye vituo baada ya kupewa taarifa kama nyinyi mawakala, wanaambiwa tena wakatafute picha za passport size ndio waingie kwenye vituo. Maana yake alikuwa ni maeneo yote ya jimbo la Temeke isipokuwa asilimia chache ya kata kama 2, lakini maeneo yote tuliangalia na nchi nzima, matokeo yakawa ni yale yale ya kupikwa. Mawakala wetu walikataliwa kuingia kwenye vituo kwa makusudi ya mradi wafanikishe malengo yao.
Asante, nikushukuru sana.
Nawe pia asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.